Swadakta, ndio maana nakupendaga mwenzio, mjomba wake Samiri.
Samahani sana kama nitakuwa nakukosea. Nilikuwa ninaomba ile hadithi tulipoishia uweze kunimalizishia.
Ni hatari sana. Sawa, tutaanza tulipoishia.
Mjomba, hivi kwa nini usikubaliane na mjomba mkubwa kujiunga na sisi kwenye chama chetu cha uchawi?
Sasha, nisikilize, wewe bado ni mtoto mdogo sana, mengi huwezi kuyatambua, ila baba yangu mie ambaye ni babu yako wewe aliniambia siku zote nisimwogope mwanadamu katika huu ulimwengu. Na kingine, ni vyema kwenye huu ulimwengu uishi vyema na wanadamu wenzako, ili ufikapo ahera uje ulipe mema. Na labda nikuulize kitu, katika masuala haya yote ya ushirikina mnayoyafanya, mnapata faida gani?
Uchawi kwanza ni mila, na mimi ninachofahamu ni mila za Kiafrika. Na tangu nimekuwa mchawi, wao nioni mjomba, najiamini, nafanya chochote ninachokitaka na mtu hawezi kunifanya chochote kile, labda mimi nitake kumfanya yeye.
Sio kila anayecheka kwamba anafurahi. Kuna wakati mtu anaweza kacheka hali ya kuwa na kukejeli. Nisikilize, iko hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa lengo moja tu. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuja kumwabudu yeye, sio vinginevyo. Uthibitisho wa Qur'ani pia unasema wama khalaqatul jinna wal insa illa liyabudun, ameumba majini na watu ili tuje tumwabudu yeye mmoja, si vinginevyo. Mimi kwenye swala la ushirikina haiwezekani. Na kingine ambacho ukijui, kama na mjomba wako mkubwa mtendelea upumbavu mnaofanya, nitakuja kuiangamiza matunguli yenu. Labda nikwambie tu kitu kimoja, mimi ni jasiri na kamwe asili yangu siwezi kuiacha.
Mjomba.
Swadakta, nimezisikia kauli zako za kishujaa. Hakuna hata kauli moja ulionipita. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi ninachokihitaji, familia nzima hiyo kwenye milki ya uchawi ipate kuogopeka hapa kijijini kote. Lakini wewe unataka kunitoa kwenye mchezo wangu, na niliishi na wewe ukiwa ni mdogo wangu, na nilikulia kwa mapenzi yote, lakini kuanzia sasa udugu unaishia hapa.
Kaka, maamuzi unayo mwenyewe, utakachokiamua kukifanya fanya, ila naamini siku zote Allah Subhanahu wa Ta'ala atanilipia.
Sasa basi, kuanzia leo nitakutumikisha vile ninavyotaka mimi.
Unavyomwona yule kijana mdogo wake na mwenyekiti, ni ngumu sana kutoka, na mwenyekiti anamtumia kama kiumbe chake ambacho anakiagiza popote na kinaenda.
Mwenyekiti nimemuogopa. Alafu hata hivyo mwenyekiti kaniambia ameshaongea na mume wangu. Kwa hiyo mimi muda wote naweza nikarudi kwa mume wangu. Siku nikipata muda nitakuja kukusalimia rafiki yangu. Na wewe siku ukiwa na muda karibu sana nyumbani kwangu.
Sawa, na mimi nitamuomba mke mkubwa ili tukutembelee.
Sawa, karibuni sana.
Nilikuagiza nini na umefanya nini? Nilikwambia hakikisha wewe na yule hamgusani kwa namna yoyote ile. Nini umefanya?
Sio makusudi yangu, ni yeye alishtuka ndotoni na kunikumbatia, na hata hivyo nilionyesha kuwa nimechukia. Kama nimekosea, naomba unisamehe.
Sawa, nimekuelewa. Yeye yuko wapi sasa hivi?
Nimemwacha amelala, mimi nimetoka kwenda kumtafutia chakula.
Sawa. Mjomba ameshatambua kama yeye yupo pale nyumbani kwenu. Hivyo hakikisha haumruhusu kuja nyumbani. Hakikisha haumruhusu kuja nyumbani mpaka mimi niseme, na kuna kinga nitakuletea kwa ajili ya kumpaka. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kuwa makini.
Nawe funga naye mke wangu haraka haraka, unajinyonga nyonganisha mambo yenye mpaka watu wasikie.
Odi.
Kwa mara nyingine tena. Haya, umefuata nini hapa katika uwanja huu? Eh? Wewe mwanamke umefuata nini? Mbona nyinyi bado mnaniandama andama? Mmetumwa?
Mume wangu, huyo ni mgeni, anatakiwa kusikilizwa.
Anashanga mguuni, anakamba mguuni huyu. Eh? Huyu anakamba mguuni mpaka yeye mgeni. Ana ugeni gani huyu? Simjui mimi huyu. Huyu sio kanetikiza sana matatizo na mke mwenzie yule. Hawa mume wao ana shari. Ah. Umepata kusikilizwa, mkuu wa majeshi kaongea. Ah. Tuambie mama kilichojiri mpaka umefika hapa.
Shemeji, wala mimi sijaja kwa ajili hiyo. Mimi nimekuja tu hapa kuomba samahani kwa yale yote yaliyotokea baina yangu mimi na mume wangu. Na hata hivyo nimetoka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti kashaongea na mume wangu, kwa hiyo mambo yamekaa sawa. Hapa inabidi nirudi nyumbani kwangu.
Kwa hiyo yani wewe umetoka kwa mwenyekiti. Ah? Na mwenyekiti kayaweka vizuri, sasa hivi mnaishi kwa amani. Ah? Kwa hiyo unarudi kwa mumeo. Ah, ningepata mwanamke kama wewe. White white mweupe. Ah. Yaani wewe una roho ngumu. Yaani nakwambia, je, angekupiga wewe yakuue? Je, angetoa hata mkiungo katika mwili wako? Jamani, kwangu hapa kuna cha kujifunza hapa. Unatakiwa ujifunze, uelewe. Umemuona jasiri huyu? Hawa ndo wale watu wanaoitwa majasiri, ndo hawa wale hawa na Adamu ndo hawa. Ndo wanawake majasiri waliotoka huko enzi hizo za nyuma huko. Tulikuwa tuliosoma katika hawa na Adamu huko. Ndo wana kama hawa wanaotakiwa, na ndo wapo vizazi hivi. Umejifunza kitu hapo?
Wewe mwanaume wewe, koma wewe. Nijifunze nini? Eh? Nijifunze nini? Nijifunze kupigwa, kunyanyaswa? Wewe usinitafute. Tena nisikize kwa makini. Hapa kijijini hapa nitakuwa mwanamke wa kwanza kutoa mfano kwa nyie wanaume jeuri jeuri.
Ah, sawa shemeji, tumekusikia. Na kama ulivyosikia huku maneno yalotoka, basi sawa, mimi nakutakia maisha mema yenye furaha tele, yasiwe na manunguniko. Ah, tutaonana tu na labda nishauri kitu kingine. Hapa tena iwe mwiko kuja hapa. Yaani hapa utoki kama alotupa jongoo na mti wake, yaani iwe mwisho na mwanzo leo, usikanyage tena hapa. Sawa? Mama, hata mkitaka kukutana kutana nyinyi. Uli shambani shambani huko vichakani ndio mkae mkutane huko. Mambo ya kuleta maneno hapa tena mistaki. Mama ukija hapa uje na mume umeshikana mikono niwachinjie kuku, sawa? Mashujaa nyinyi. Ah, hamna tatizo mke wangu, tuondoke bwana.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Dada, mimi naenda.
Kisofa,
Mimi sio mtu wa ugomvi.
Aha. Shida yako nini mpaka umetusimamisha hapa?
Kisofa, mimi ni wazawa wa hiki kijiji na tunaweza tukasaidizana mambo makubwa sana. Kwa mfano, unakumbuka hata kipindi unapata chongo hicho tulikuwa pamoja, nilikupambania. Sawa, leo hii mambo madogo kama haya ndugu yangu uweze kunionea kiasi hiki. Sasa mi naombi kwako, nahitaji wale ng'ombe zangu, na mimi niko tayari kukulipa, kukurudisha pesa yako ya shamba. Shemeji, na waombeni.
Kwa mwenyekiti umeenda?
Kwa mwenyekiti nimeenda na nimekuta kule mmehitaji gharama ya shilingi milioni 1, lakini niwaombe kitu, msinifanyie hivyo. Nyinyi ni ndugu zangu, nyinyi ni wananzengo wenzangu. Nipo tayari kurudisha fidia juu ya gharama mlizotumia, lakini naomba nitawapa shilingi 200,000.
Unasemaje? Yaani utupe 200,000? Umetoka katika milioni mpaka 200,000. Ah, eti mke wangu unasemaje hapo?
Ndio 200,000 hata haitoshi. Maana mwenzako na mambo mengi. Maana nunue vijola. Nataka kuna vitenge, vikoba huko, michezo ya kausha damu. Lakini pia mashule anadai.
Jamani. Kwa hiyo mke wangu hivi tu unadaiwa wewe tu. Nilikuwa sijui yaani nasemaje wewe mkolosai. Yaani ugomvi huu hapa huu umeuanzisha huu. Umeona haya kuhusu baba. Kwa hiyo mimi niko mule mule. Sawa, na hapa nimezidi kuvurugwa. Yaani nimechanganyikiwa. Kashanivuruga. Sasa baba, nataka milioni. Unacheza unapochezaga. Baba, taratibu twende. Je,
Kisofa, hivi kati yangu mimi na nyinyi ni nani aliyempiga mwenzake?
Wewe, nani alikuja kwa mwenzie? Unaambiweje? Hata kama mimi nikikupiga, tunaangalia sheria. Pale tunaenda kwa mfumo wa sheria. Sio kama sijasoma, nimesoma na akili timamu na mambo ya sheria, ndio maana nimeng'ang'ania milioni. Sio kama nimesema kwamba sina akili timamu, ninayo. Sawa, na elimu vizuri. Anayemfuata mwenzie ndo aliyempiga. Wewe umekuja shambani kwetu wewe au sisi ndo tumekufuata wewe? Baba, wewe ndo umetupiga. Sasa unakuwa unatakeje? Hapo unajua mwanaume unaongea haraka haraka na mimi na mambo yangu, si unaona sasa hivi nipo na mke wangu, sio tusimamisha simamisha tu. Mimi nikishakuwa na mke wangu sitaki matatizo.
Kisofa, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Sawa, kwa kuwa unahitaji milioni 1 unaweza kwenda, haina shida.
Mke wangu twende.
Kiukweli kwa mwenyekiti wanaishi kwa furaha na amani pia, tofauti na mji wowote kwenye hichi kijiji.
Ndugu wangu, kweli unayosema, maana inasemekana mwenyekiti ni mkorofi sana.
Ah, dada, mbona mwenyekiti mstaarabu tu, na wakati nakuja nilipitia pale, mwenyekiti ni mstaarabu tu.
Jamani, habari zenu?
Salama kwema.
Salama.
Salama kwema.
Ni njema. Samani, Bwana Nkuza nimemkuta.
Yupo.
Yupo.
Sawa, naweza mkaniitia.
Kuna mgeni.
Ah, sawa. Karibu.
Asante sana kaka. Bwana Nkuza, katika fikra yangu nimeangalia kijiji kizima cha Malenge, nikaona wewe unaweza kunisaidia, na najua tuna tofauti nyingi kuhusu mashamba, kuhusu mambo mengine, naomba yote hayo yaishe. Niko na shida kwako, naomba unisaidie thamani ya shilingi 500,000. Bwana Kisofa ananidai, na Bwana Kisofa alichukua ng'ombe zangu zote, akiwemo na ng'ombe wako ambao nilimwazima kwa ajili ya kupanda. Sasa kuna pesa ambayo ameomba ili aweze kunirudishia angalau tu yule ng'ombe wako mmoja nimlete. Sasa na mimi sina pesa, niazimishe 500,000 nikamchukue ng'ombe wako nimlete. Na kingine samahani, nilikutana na Jangala yule mlevi, akaniambia unaniita, sikuja kwa sababu nilikuwa na mambo mengi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kweli mimi na wewe tulikuwa tuna ugomvi wa mashamba hapo nyuma, lakini nashukuru mwenyekiti hili alilimaliza hili. Umesema una shida na 500,000.
Ndio.
Na ng'ombe wangu niliokupatia kwa ajili ya mbegu kachukua Kisofa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ikipatikana 500,000 mambo yanakuwa sawa.
Yaani ukinipa 500,000 baada kama ya wiki moja nakuletea 500,000 zako pamoja na ng'ombe wako.
Sawa. Wewe ni ndugu yangu, ni jirani. Tumekuwa humu wote. Wazazi wamezaliwa katika kijiji. Siwezi kukosana na wewe. Haya maswala mashamba yameisha. Tuanze maswala mapya. Mimi hiyo 500,000 na kuazimisha ili ukamfuate ng'ombe wangu. Sawa?
Sawa.
Haya, usiwe na shaka. Ngoja niingie ndani nikuletee.
Huyu jamaa anasemaga na roho mbaya. Lakini jamaa ni mwema kinoma yani. Analazimisha 500,000 na ng'ombe wake amepotea. Mungu, tuletee watu wa hivi. Tunakuomba Baba, tuongezee watu wa namna hii kwenye ulimwengu.
Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima,